Karibu tena mpenzi msikilizaji na msomaji wa hadithi. Tusome hadithi nyingine kutoka kwenye kitabu cha hadithi za Kiswahili za Macmillan, Hekaya za Abunuwasi na hadithi nyingine. Leo hii tutasoma hadithi ya 7. Siku moja Abunuwasi alikuwa mhitaji sana. Basi akamwambia mkewe, leo mhitaji sana mimi, hebu nipe ushauri. Mkewe akamwambia, mimi sina shauri, shauri kwako. Akamwambia, vyema, mi nitakwenda kwa sultani, nitamwambia mke wangu amekufa, na wewe nenda kwa mkewe, utamwambia mume wangu amekufa. Najua tutapata fedha, halafu tutakuja tutatumia. Wakaondoka wakaenda. Abunuwasi akaenda kwa sultani, akamwambia mke wangu amekufa. Sultani akampa sanda na fedha za maziko. Na mkewe akaenda kwa bibi, yani mkewe sultani, akamwambia mume wangu amekufa. Naye akapewa sanda na fedha za kuzikia. Wakatoka wakaenda wakatumia. Sultani alipoingia ndani kwa mkewe akamwambia mkewe, mke wa Abunuwasi amekufa. Na mkewe akamwambia, Abunuwasi amekufa. Wote wakacheka. Sultani akapeleka watu kwenda kutazama. Wakaenda wakamkuta mkewe Abunuwasi anamtia maji mumewe, naye amevaa sanda. Akasema, mume wangu amekufa. Walipotaka kumtia ndani ya sanda, Abunuwasi akapiga chafya. Akasema, alhamdulillah, Mungu kadiri, ukifanya hai kilichokufa na kilicho hai kikafa. Wakampeleka kwa sultani. Sultani akanena, mbona umenidanganya Abunuwasi? Abunuwasi akasema, la, kweli asubuhi alikufa mke wangu, nikamzika, akafufuka. Sasa nimekufa mimi, ametaka kunizika, nimefufuka.